إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله ومصطفاه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. Watukufu Islam, baada ya utangulizi huo, napenda leo katika khutba tuzungumzie khutba yenye unwani inayosema man hum ulul albab wa man hum adkiya wa man humul uqala, kina nani ndio wenye akili na kina nani ndio wajanja? Swali hili lao pengine tungeliulizwa wenye akili ni kina nani, kila mmoja wetu hapa angetoa majawabu tofauti tofauti. Kuna yule ambaye angelijibu pengine kwa wenye akili ni wale watu ambao kila kukicha wanavumbua vitu tofauti tofauti katika dunia hii, au vile vile ni wale ambao wanajua mambo makubwa ya kidunia, na mara nyingi sisi pia huwaita kwamba wao ndio wataalamu kwa kutuletea mambo mapya mapya na kuleta vitu vya ajabu ajabu katika dunia hii. Kwa sababu ya ule utaalamu wao, basi sisi tunahesabu kwamba hao ndio wenye akili, pamoja ya kwamba pengine watu wenyewe hata hiyo shahada yenyewe bado hajatamka, hapo alipo ni kafiri, lakini kwa sababu ya kufanya mambo ambayo yakashangaza walimwengu, sisi huona hao kwamba ndio wenye akili. Na miongoni mwetu wako ambao vile vile wanaoona kwamba wenye akili ni wale wanaojua kufanya biashara katika dunia hii na kutafuta pesa kwa kila njia na kujiendeleza katika maisha. Na wengine vile vile wakaona wenye akili ni wasomi wa aina yoyote ile, pamoja na kwamba msomi yule pengine hamjui Mungu wake, pamoja na kwamba msomi yule bado anamkufuru Mola wake na pengine anaabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au pengine anarusha ndege angani kwa ajabu na kusafiri hapa na pale, yeye ni pilot hapo alipo, ama ni injinia ama ni dokta, pamoja na kwamba pengine dokta huyo anaabudu ng'ombe, lakini anaweza kukupasua akautoa moyo akauweka nje na akanywa chai, alafu baadaye akaurejesha na akakushona. Basi bila shaka sisi hao ndo tunahesabu kwamba ndio wenye akili na ndio wataalamu. Kwa hiyo halipingiki hilo kwamba wanayo akili Wanao utaalamu kiasi fulani, lakini Mwenyezi Mungu asema ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wao sana sana ilmu yao wanajua haya mambo ya kidunia, lakini huko wahum anil akhirati ghafilun, lakini huko masala ya akhira wao wamekuwa na mughafala mkubwa sana. Sasa njoni pamoja nami tuwatafute wenye akili kulingana na Qur'ani na kulingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowasifu wenye akili ni kina nani, na hapo hapo tuwe na sisi tunaipekua na kujiangalia, je, sisi tumo au sisi ni miongoni mwa wenye akili au bado hatuna akili? Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza wenye akili ni kina nani. Napenda moja kwa moja twende katika Suratu Al Imran aya nambari 190. Aya hii kabla ya kushuka, Ata anasema mimi niliondoka pamoja na Ibn Umar na Umair, Ubaid bin Umair au Umair bin Ubaid, tukawa tumefuatana tukaenda kwa nyumba ya Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha. Tulipokuwa tumefika katika nyumba ya Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha, kukawa kuna hijab baina yetu sisi na kumuona Nana Aisha, hatuwezi kumuona, lakini tunaweza kuongea. Tulipoingia ndani, Nana Aisha akasema maneno akimwambia Ubaid ibn Umair, kitu gani ya Ubaid kimekufanya umekatalika kuja kutuzuru? Kitu gani kimekuzuia siku nyingi hujakuja kututembelea? Akamjibu akamwambia, kaulu shair, ni kauli ya mshairi aliposema zur ghibban tazdad hubban. Haya maneno ndiyo yalinifanya nikachelewa. Ibn Umar akakata mazungumzo akasema, sisi twataka tueleze yale ambayo yametuleta hapa, na lililotuleta hapa tataka utuambie Nana Aisha, ni mambo gani ambayo wewe uliona ya ajabu katika maisha yako baina wewe na mume wako ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Aisha radhiallahu ta'ala anha alipoambiwa maneno haya, fabakat, kabla ya kusema lolote, kwanza alianza kulia. Kilio kilipokatika akawaambia Mtume ilikuwa mambo yake yote ni ajabu, inna amrahu kulluhu ajaban, mambo yake yote yalikuwa ni ajabu. Akawaambia ilikuwa siku miongoni mwa siku yangu Mtume kuja kulala nyumbani, ikawa ni zamu yangu kuja kulala kwangu. Alipokuja kulala nyumbani kwangu, tukawa tumelala kama mke na mume, hatta massa jildahu jildi, mpaka ikawa ngozi yake imegusa ngozi yangu, tumeshikana hivi, tumelala kama mke na mume wanavyolala. Anasema mara ghafla akaniamsha usingizini, akaniambia, Aisha, dharini ataabadu lirabbi azza wa jalla, hebu naomba uniachie, uniwache mimi, nataka kuzungumza na Mola wangu azza wa jalla. Bibi Aisha asema ikawa mimi Mtume kunikaribia kwake na kuendelea kulala naye kwangu, hilo jambo likawa nalipenda zaidi, na vile vile napenda asimame amwabudu Mola wake. Asema Mtume aliinuka Akanyanyuka akaenda, kuna sehemu kuna maji, akachukua maji akatawadha. Baada ya kutawadha akasimama akawa anasali. Aliposimama tu katika sala, tayari kilio kikaanza. Bwana Mtume akaanza kulia, kalia mpaka akaja sasa akawa anasujudu, akalia sana katika sijida mpaka ndevu zake zikawa zimelewa machozi. Kisha akaja baada ya kusujudu, alipomaliza swala akalala kwa ubavu, bado akawa inaendelea kulia mpaka ukafika alfajiri. Bilal akaja kwa ajili ya kuja kuomba ruksa. Kama kawaida yake ilikuwa haadhini mpaka kwanza ampitie Mtume ajue hali yake vipi, amemkaje, aambiwe haya sasa nenda kaadhini. Alipoingia anampata Mtume bado analia. Bilali pia akaanza kumuuliza Rasulullah, malladhi yubki, kitu gani kinachokuliza ya Rasulullah? Mtume aulizwa na Bilali, kitu gani kinakuliza? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, ili hali Mwenyezi Mungu ameshakusamehe yaliyotangulia na yajayo. Akamjibu Bilal akamwambia, waihaka ya Bilal, waihaka ya Bilal, ya Bilal, ma yamna'uni an abki, kitu gani kitanizuia mimi nisilie ewe Bilal, ili hali leo usiku kumeteremshwa aya, nimeteremshiwa mimi aya inayosema katika suratu Ali Imran, aya niliyowatajia namba yake, aya inasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Amwambia Bilal, kwa nini nisilie ili hali leo nimeteremshiwa usiku huu aya inasema inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na huu mpishano au kufuatana usiku na mchana, la ayati, hizi exchange zinazotokea baina ya usiku na mchana, la ayati, ni hizi ni alama tosha liulil albab, za kuonesha Mwenyezi Mungu yuko, lakini alama hizi watakaozijua ni wale wenye akili. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Hapa ndipo tutapata jawabu hasa la wenye akili kina nani? Ni wale ambao wanamkumbuka Mola wao kila mara, hata wanaposhika mambo ya kidunia anakumbuka kuna Mungu. Akiwa anafanya harakati zake anakumbuka kuna Mungu, akisikia adhani anakumbuka kuna Mungu. Yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, saa zote wanamkumbuka Mwenyezi Mungu wakiwa wamesimama wima na wakiwa wamekaa, wa ala junubi, hata ikiwa wamelala kwa mbavu zao. Kisha sio tu, watafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, na wakawa wanapeleka akili zao wakifikiri katika kuumbwa hii mbingu na ardhi. Hivi hii mbingu imeumbwa bure bure kweli? Mwisho wanapata jawabu, wanasema rabbana ma khalaqta hadha batila, wakifikiria umbile la Mungu la mbingu, wakilifikiria umbile la mbingu wanaona ni kitu kikubwa, na namna ilivyoumbwa wakiitizama imesimamishwa, hakuna hata nguzo unaoiona, na kila unaposafiri iko mbele yako.
Na wakiangalia ardhi ilivyokuwa imetandazwa na hata usafiri, kila unapokwenda nchi yoyote unaipata ardhi iko mbele yako. Mwisho wanapata jawabu, wanasema rabbana ma khalaqta hadha, hivi hii mbingu ilivyo kubwa namna hii na ardhi hii ilivyotandazwa na ilivyokubwa namna hii, zimeumbwa bure bure tu, tuje tukae juu yake tuishi basi. Rabbana ma khalaqta hadha batila, Mola wetu hukuziumba hizi bure bure. Subhana, utakatifu ni wako. Faqina adhaban nar, tuepushe Mola wetu na adhabu ya moto. Kwa hivyo wenye akili ni wale kila mara wanamkumbuka Mwenyezi Mungu azza wa jalla katika hali zote. Ndio ukaambiwa kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah fi kulli ahyani, Bwana Mtume ilikuwa akimkumbuka sana Mwenyezi Mungu wakati wote. Ndio ukaona aya nyingine ikakwambia, wala takunu kalladhina nasu llaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun, kwamba nyinyi msiwe kama wale ambao wanamsahau Mwenyezi Mungu, hawamkumbuki Allah akazisahulisha nafsi zao, na hao ndio mafasiki wakubwa. Akasema fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao ndio al-uqala. Na zinaposoma aya zake wanazipulika na kuzisikiza kwa makini, hazipiti hivi hivi, na wanapata mawaidha juu yake. Mwenyezi Mungu anasema kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab, katika sura Sad aya nambari 29. Allah anasema hii Qur'ani kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, hii Qur'ani ni kitabu tumekuteremshia wewe Muhammad chenye baraka nyingi, liyadabbaru ayati, ili watu wapate kuzingatia zile aya na kufikiria aya zake. Waliyatadhakkara ulul albab, na wale wenye akili wawe watapata mawaidha kupitia aya kama hizo. Ndio maana siku nyingine Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu alipokuwa anazunguka ile Madina usiku, alikuwa na tabia ya kuangalia mambo yanayotendeka usiku ili atatue. Katika ile kutembea kwake akapita moja katika miongoni mwa nyumba za Ansar. Alipofika karibu ya nyumba hiyo, akiwa yuko juu ya punda wake, akamsadifu kumpata mwenye nyumba amesimama yuwaswali ndani. Katika sala yake akawa anasoma surati Tur. Umar akamsimamisha punda wake, akawa sasa anasikiliza kisomo cha huyu msomaji anayesoma ndani ya swala yake. Alipoisoma suratu Tur mpaka akafika katika aya inayosema inna adhaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi. Inna adhaba rabbika lawaqi, hakika adhabu ya Mola wako itatokezea, ma lahu min dafi, hakuna wa kuizuia. Aya hii Umar radhiallahu anhu aliposikia ilimgonga, aliizingatia, ikamgonga kwenye moyo wake mpaka akawa hawezi tena kumpanda ule mnyama, ikabidi ashuke, anaanza kusikia kisunzi. Akashuka juu ya punda, sasa akawa anaegemea kwenye ukuta anajisikiliza. Famakatha maliya, akakaa pale kwa muda akawa anajisikiliza. Baadaye nguvu iliporudi kidogo, akampanda punda wake akaenda zake nyumbani. Ulama tafsiri kama Ibn Kathiri asema famakatha shahran yauduhu nnasu wala yadruna ma maradhu. Famakatha shahran, mwezi mzima Umar anaugua, akawa anaumwa, akawa mgonjwa, watu akawa wanakwenda wanamtembelea nyumbani na wakawa hajui ana ugonjwa gani. Mwezi mzima, kumbe ni aya tu kusikia inna adhaba rabbika lawaqi. Leo tumesikia Qur'ani mara ngapi? Ramadhani Qur'ani yasoma maimamu kutoka mwanzo mpaka mwisho, pengine ikahitimishwa mpaka mwisho. Alal asaf, pengine ikawa Hatukuguswa hata na aya moja pengine ikasisimua nyoyo zetu. Kweli sisi tutakuwa tuna akili? Na Mwenyezi Mungu asema wenye akili ni wale ambao zinaposoma aya zake basi wao wanazizingatia na wanapata mawaidha juu yake. Pili, vile vile watu wenye akili, tunawazungumza watu wenye akili ni wale ambao wanaiogopa akhera, wanakaa huko wanaiogopa akhera na wakitarajia rehma za Mola wao. Kila wakati wanakaa wanafikiria akhera, huko tunakokwenda kukoje, yatakikana mtu ajiandae kiasi gani, na huku wanatarajia rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yad'una rabbahum khawfan wa tam'an, wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kuhofu kwamba hatujui haya tunayofanya atayakubali, na vile vile wanatamaa kwamba haya tunayofanya yatakubalika, na vile vile itakuwa sababu insha Allahu Ta'ala na sisi kwenda janna. Hawa watu waliokuwa namna hii ndio watu wanaoakili. Ndio Mwenyezi Mungu katika Suratu Zumar aya nambari 9 akasema, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Mwenyezi Mungu asema, je, yule anayekuwa nyakati za usiku anasimama akiwa anafanya ibada, akisujudu na akisimama kuswali, kisha akawa anaiogopa akhera na huku anatarajia rehema zake, je, mtu kama huyo atakuwa sawa na mwingine? Je, watakuwa sawa wale wajuao na wasiojua? Mwisho wa aya hii Mwenyezi Mungu asema, innama yatadhakkaru ulul albab, hakika watakaofikiria hayo ni wale wenye akili. Na ukenda katika Suratul Hashr utaona aya mfano hii inaunga mkono. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha walitanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi mlioamini, mcheni Mungu kisawasawa, na kila mtu aangalie kesho ametanguliza nini, jipigie mahesabu. Leo roho ikatoka sasa hivi nikafika kwa Mungu, nina kitu gani ambacho naweza kujivunia nikasema, nikamwambia ya Allah, e Mola wangu, nilifanya kadha, nilifanya kadha, nilifanya kadha kwa ajili yako. Kila mtu ajipigie mahesabu, angalie kesho ametanguliza nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo wenye akili wanavyotakiwa waishi, sio kuishi umri unakwisha, tunahesabu miaka tu, mara ghafla kifo kimekuja, tumefika mbele ya Mwenyezi Mungu bado hatujatanguliza kitu. Tutakuwa sisi hata tuwe wataalamu kiasi gani, heri wandawazimu itakuwa ni bora kuliko sisi, kwa sababu tutakuwa hatukujua lengo letu tumeletwa hapa kwa ajili gani. Ndio kaona utashangaa siku nyingine kuna sahaba mmoja aitwa Rabi'atul Aslami. Huyu sahaba alikuwa fukara sana, na alikuwa mpaka kulala kwake analala kwenye kizingiti cha nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alivyokuwa akimpenda yeye, ndiye alikuwa akimwandalia maji yake ya udhu. Mara nyingine akihitaji mswaki, akihitaji kufanyiwa khidma ya aina yoyote, ilikuwa anamwambia nipo ya Rasulullah. Siku hiyo Mtume ametoka nyumbani, akitoka kamuona Rabia katika hali ya ufukara ulivyomchapa, ikamuuma sana Rasulullah. Akaiona hali yake alionayo, akamwita kando, wakakaa chemba, alafu akamwambia, ya Rabia, hali yako imenisikitisha sana, nakupa nafasi, omba chochote kile unachotaka, nitahakikisha kwamba nimekuombea na umepewa. Angalia bonge la chance huyu Rasulullah akimwambia Allah chochote kinafanyika. Amwambia Rabia, omba unachotaka, nitahakikisha umepewa. Na hapa ndipo kabla sijataja maneno aliyomwambia, naona kumbe saada, ndugu zangu, saada kumbe iko mahali ambapo sisi tunaitafuta ni hapa mahali Rabia alipopelekeza. Leo angelipewa sisi chansi hizi, kila mtu angelitaja kitu chake anachotaka katika dunia. Uambie omba lolote. Leo akaja tu mheshimiwa wa kidunia hapa au mkubwa fulani akwambie sema wataka nini kufanyie. Subhanallah, nadhani labda utataka hata hii nusu ya Mombasa iwe yako au pewe wewe. Rabiatul Aslami anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, nalolitaka mimi ya Rasulullah, inni arju an akuna rafiqan laka fil janna, hilo mimi natarajia niwe rafiki yako peponi, nataka mimi na wewe peponi tu hivi tuwe sambamba. Ya Allah, tizama hawa walikuwa wakitizama wapi? Kwani Rabia utaniambia alikuwa hataki kuenjoy dunia? Alikuwa hataki kuwa na vitu vya kidunia? Lakini aliona kwamba nikishapewa hili nishaukata, na yote ya duniani haya yatakwisha kwa kufa kwangu, lakini nikihakikishiwa hili nimefaulu. Amwambia Rasulullah, inni arju an akuna rafiqan laka fil janna. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamweka kando, kana kwamba anamwambia silo lengo lilikuwa na kuelekezea au nakupa nafasi hii kwa ajili ya hiyo. Akamregeshea swali mara pili, akamuuliza awa ghairu dhalik ya Rabia, hakuna lingine hilo tu? Rabia amwambia awa ghaira dhalika ya Rasulullah, sina ninalotaka lingine, nataka hivyo. Ndipo hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia unataka nini ya Rabia? Akamwambia kwambia ana akuna rafiqan laka fil janna, inni as'aluka murafaqataka fil janna, nakuomba niwe rafiki yako peponi. Hapo ndipo Bwana Mtume akamwambia Rabia, basi fa'aini ala kathrati sujud, ikiwa wataka hilo naomba utapata, lakini na wewe naomba unisaidie kwa kuswali mno, sijida zako ziwe nyingi, nisaidie kwa swala, usione tu nitakubeba hivi kirahisi rahisi uingie peponi. Na hapa Mtume anatupa message kwamba pepo si mchezo kuipata kirahisi, yataka ujitolee, yataka muhanga. Allah anasema fahsibtum an tadkhulu aljannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum alba'sa'u wad-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Kwa hiyo wenye akili ndugu zangu ni hawa ambao yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih, wanaiogopa akhera. Kama wewe huiogopi akhera, basi jua wewe mwenda wazimu wa mwisho. Kaa kila mara ufikirie ile kaburi vipi kule, kaa ufikirie huko kumewekwa nini vakutisha, na huku vile vile ufikirie neema ulizoandaliwa na starehe, na vile vile utarajie rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho namalizia, ahlul uqala hum ahlu tauhid. Ndugu zangu wenye akili ni watu wa tauhid, wale watu ambao wanampokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mshirikina anayependa masala ya shirki, huyo jua ni mpumbavu wa mwisho. Hata ukamwona na tai yake, ukamwona ofisini anayumbisha watu, ukamwona kwamba watu wamuogopa, yeye ni mtaalamu mkubwa, maadamu anamshirikisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ni mjinga wa mwisho. Nakumbuka siku nyingine kuna mwalimu mmoja ya university moja kule sehemu za Arabuni. Huyu mwalimu alikuwa ni mulhid, alikuwa haamini kama kuna Mungu yeye. Alipokwenda pale mbele ya wanafunzi alishika choki, sasa anataka kuwatia tashkiki katika akida ya wanafunzi. Akawaambia, na wale wanafunzi walikuwa Waislamu, akawaambia ya mashara tullab hal shiftum at-tabashir, nyinyi mnakiona hiki choki au vyoki mnaviona hivi? Wanafunzi wakasema naam, tunaziona.
Kwa nini mnaziona? Sema maujud, ziko hapo. Kisha akamwambia hal shuftum almuallima, je, mnamuona mwalimu wenu? Wanafunzi wakamwambia naam, tunamuona. Kwa nini mnamuona? Maujud, mwalimu yupo. Hal shuftum as-sabura, je, mnaona ubao? Wanafunzi sema naam, tunauona. Kwa nini mnauona? Sema maujud, upo, maujuda, upo. Kisha akawaambia hal shuftumullah, je, huyo Mungu, huyo Allah mnamuona nini? Wanafunzi kama hatumuoni. Akamwambia la, Allah ghairu mawjud, Allah hayuko, ndio maana hamuoni. Lakini mwalimu yuko, choki kiko, ubao uko, ndio maana mnaona. Kwa hivyo kila ambacho hamkioni jua hakiko. Acheni hiyo itikadi yenu mbovu ya kuamini kuwa yuko Allah. Mumemuona nyinyi? Kulikuwa na mwanafunzi mmoja pale akajitokeza, akamwambia mwalimu, mulahadha kidogo, naomba nije hapo mbele. Akamwambia njoo. Akaja akasimama mbele ya wanafunzi wenzake, akamwambia haya, wanafunzi wenzangu, hal shuftum almuallim, mnamuona mwalimu? Akasema naam. Kisha akamwambia hal shuftum aqla almuallim, je, mnaiona akili ya huyu mwalimu? Wanafunzi wakasema hatuioni. Akamwambia almuallim la aqla la, huyu mwalimu mwenda wazimu, hana akili huyo. Si amesema mwenyewe kila ambacho hakionekani hakiko. Kwa hivyo akili mnaiona akili yake huyu? Hatuiona. Akamwambia basi huyu bwana mjue mwenda wazimu huyu. Leo utaona watu wanakwenda kwenye ushirikina, watu wazima wanakwenda kwenye mizimu, wanachichumaa, wanaambia simama, anasimama, kaa chini, anakaa chini. Hapo usizungumze, usizungumze. Mtu na busara zake, sababu hana tauhid. Siku nyingine kulikuwa na mzimu, wazee fulani walikuwa wana tabia kuchukua chakula kwenda kuweka kule ndani mzimu. Na kabla ya wakiingia hapo kule, kawaida mzimuni ukifika kwanza unabisha hodi, unasema hodi na hujibiwi, lakini sema hodi hodi mara tatu, kisha ndio waingie. Hiyo kuna vijana wahuni wakawa wamevuta bangi, macho mekundu kama chara au kama komba, wakasema hawa wazee hawa leo wacha tuwakomeshe, au kesho tupange tuwakomeshe. Wale vijana siku ya pili wakaenda wakaingia ndani mule katika ile ngome, wazee wakaja mpaka pale na masinia yao ya mapilau, wakifika wanaanza kuita hodi. Walipopiga hodi wale vijana wakawaitikia karibu, mbio za nane za wao na za kuwazima, kila mbio sinia zikatupwa tupwa pale, wote wakakimbia wakaziacha. Wale vijana wakatoka wakazipiga zile, wakapiga ile pilau pale, kisha baadaye wakarudi mtaani. Wakirudi wakapata wazee wasema, leo maajabu, mzimu umezungumza bana, mzimu umezungumza. Vijana wanaambia na kesho basi nendeni tena, utazungumza tena. Ndio nini kumbe? Unaona mambo ya kipumbavu, kwa sababu mtu yote ikiwa hana tauhid, jambo dogo dogo likitokea matatizo katika hali ya maisha yake, anaanza kuwa mpumbavu wa mwisho. Kama yule bwana, nikimaliza, alikuwa na mke wa tauhidi, nyumbani kukaanza mitihani. Kuja mitihani, akamwambia mkewe, hapa kuna vitu vimezitoka na yeye. Mwisho mke hikma ikamjia, akamwambia sawa. Akamwambia basi kesho mimi nitakuja na kuku, nitamnunua marikiti kule, umtengeneze, wakija kabla ya kufanya kazi kwanza wale. Basi alipokuja mganga, mama akawa amemtayarisha yule kuku. Kumbe yule mama alilifanya kule jikoni, yule kuku alimtia katikati ya sinia, alafu akachukua wali akauweka juu yake, akamfunika kabisa, akawa haonekani kile kitoweo. Sasa ikafika wakati wa kula, Mke akaweka maji, vitambara vya mkono, glasi, kila kitu kikawa kimewekwa pale. Lakini sasa yule bwana amekaa na mganga wake, sasa anasubiri, anajua kuna jogoo amelileta pale, akiangalia kitoweo hakuna. Anaona muda unakwenda, anabidi apige kelele, mamake fulani, vipi bwana, mbona uleti? Anasikia sauti na mjibu, mke anamwambia kila kitu kiko hapo, mpaka kitoweo pia kiko hapo hapo. Wanaanza kutafuta, watafuta kitoweo hawakioni, mpaka mwisho yule bwana ikabidi amuulize mganga, wewe lakini hapa unaona kitoweo? Anasema sioni chochote mimi hapa, naona wali tu. Ndipo mke akatoka kwa haraka kabla hajakuja kupigwa, akaja akatia mkono kwenye sinia, akaanza kutoa zile nyama, alafu akamwambia yule bwana, angalia ulivyompumbavu wewe, wamleta huyu atoe vitu vilivyozikwa kwenye nyumba, hakuweza kutoa nyama katika wali. Kama ingekuwa kweli huyu ni mtu ana akili, anaona mbali, ingekuwa usipate tabu bana, tia mkono hapo utoe. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamul mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, a'udu ilaykum marratan ukhra, usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalaluhu. Kulingana na wakati, ndugu zangu, nimetaja tatu za watu wenye akili. Wa kwanza ni wale wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu kila wakati, na wa pili ni wale wenye kuogopa akhira na kutarajia rehema za Mungu, na watatu ni watu ambao watakuwa ni watu wa tauhidi, hawataki masala ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله تعالى أكبر. أقم الصلاة.